Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'du. Ndugu zetu mnaotutazama katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tutazungumza, lakini ni ufunguzi. Baada ya kuzungumza Sheikh Khalifa, baada ya kumzungumza Sheikh Khalifa kutokana na aliyoyafanya, basi naye kajibu. Sikufikiria kama atajibu kwa sababu mamna nilivyoeleza mimi nilieleza kama uzinduzi, kumzindua. Lakini yeye baadaye hakuona kwamba namzindua, bali aliona nampiga vita. Na nampiga vita kwa sababu nimejaa hasadi na chuki na yeye, na namchukia na hasadi na yeye. Akumbuke wallahi kanifanyia mambo mabaya, na alivyonifanyia mambo mabaya nimemsamehe, na nimetangaza katika hiyo YouTube yangu ya kwanza nimemtangaza kwamba nimemsamehe. Lakini yeye kaona mie na chuki. Na katika kudhihirisha hayo alisema mambo mengi. Katika jumla ya aliyoyasema, aliyasema kwamba mimi wala si shekhe, mtu mpuzi puzi tu, msemaji wa ovyo. Maanake ilionyesha mantiki hiyo, mimi ni mpuzi puzi tu, msemaji wa ovyo na sina maarifa yoyote. Haya kwa kweli aliyosema mimi siyapingi, kwa sababu ndio alivyoniona yeye. Kwa hivyo nakubali mie mpuzi, nakubali mimi kwamba ni mtu msemaji wa ovyo, nakubali kwamba hata yale yalionikuta Zanzibar mpaka nikaletwa huku bara, basi pia yamenileta yamenikuta yale kwa sababu ya ukaidi. Nilikuwa napambana na serikali ya Dr. Salmini. Ndio nilikuwa napambana na serikali ya Dr. Salmini. Hivi ndio alivyokuwa akiaminia. Lakini imani hii na maelezo haya yote anayatoa kwa wakati huu baada ya kuele. Lakini huko nyuma wakati nilipokuwa nikiishi naye na nikiamiliana naye katika mambo mbalimbali ya dini, hii fikra alikuwa haionyeshi. Lakini ninachosema ni kwamba amezungumza maneno mengi na mambo mengi. Sasa haya mambo tutakuwa tunayajibu hatua kwa hatua, pole pole, na kuwafahamisha watu katika njia nzuri. Halafu umma, kwa sababu umma ni umma wenye akili, utatizama na utatoa jawabu ndani ya nafsi zao. Lakini aliyoyasema, na bahati mbaya nilimkataza, nilimshauri suala la kusema ile Qur'ani kuisema halafu akaitia roba, pale ndio ilipoanzia matatizo yetu. Kama hakufanya hivyo, mimi nilikuwa sina chuki naye, wala sina habari naye, wala sikumweleza kwa sababu ya chuki, nimweleza kwa sababu niliona kwamba makosa haya aliyofanya, kama aliyafanya kibahati mbaya nilikuwa namkumbusha, lakini kama aliyafanya kwa makusudi, basi ilikuwa yale ni mawaidha, namjulisha kwamba arekebishe jambo hili si zuri. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kasema ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, lakini aya ile imemalizia watuuminuna billahi. Kwa hivyo haya yote yaliokuja hapa yalikuwa yanakamatana watuuminuna billahi. Maelezo yale yaliyokuwa yanatoka katika aya hii, wale wanaoambiwa wanapewa kazi, basi kazi hiyo wanapewa watu gani? Wanapewa wale ambao tuuminuna billahi. Sasa huyu ambaye yeye kamtegemea na anamtukuza na anasema amekamatana naye mia juu ya mia na anayoyafanya kayakubali mia juu ya mia, huyu hayumo kama tuuminuna billahi. Kwa sababu aya inasema ili kutimia katika aya nyingine, tuuminuna billahi wa rasulihi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa nikasema ni kwamba hapa alipofika tuuminuna billahi, hii lahi akaikata. Alivyoikata kaikata kwa sababu ni mwanachuoni, sio kama mie, ana elimu kubwa, ana maarifa mazito, anajua mengi katika dini, sio kama mie. Kwa hivyo ikaonyesha kumbe ndio nilipotambua, kumbe hii kaikata kwa makusudi, haikuwa bahati mbaya. Kwa sababu kama ingekuwa bahati mbaya asingepiga kelele zote, kiasi ya kusema tu bana, hapa mimi bana nilikosea. Lakini kumbe ili akamatane na Gwajima, Ili asaidiane na Gwajima baada ya yeye kupata fulusi, baada ya kutimiliwa mambo ya fulusi, sasa anamuunga mkono. Na kwa aya hii aliyoitumia, nasema tena, engekwenda mpaka lahi lahi, angesema hapa mpaka kwenye lahi, basi hapa pengemfanya yeye Gwajima asingemuingiza. Lakini kumbe kafanya kusudi, kafanya kusudi. Sasa ninachosema yeye kafanya kusudi. Kwa hivyo maelezo yake tutakwenda nayo pole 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 bila ya vishindo, na natamani nadhani inshallah kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu yatafahamika mambo na yatakuwa wazi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu katika suala hili tupate msaada wake, na msaada wake tutapata, msaada wake tutapata. Katika jumla aliyoyaeleza, kaeleza sasa huyu bwana akajitapa kwamba yeye, yani mimi, kwamba yeye kaomba dua, mimi niombee dua, niombee dua na yeye ana dua gani yeye ya kuniombea mimi? Astaghfirullah, astaghfirullah. Anasema huyu bwana ana dua gani Sheikh Kurwa ya huyu Kurwa ana dua gani ya kuniombea mimi? Hana dua huyu, hana dua. Sasa namkumbusha. Yeye kakataa, lakini mtawataja watu wazi wazi ambao watu wale alinipeleka yeye kwa watu wale baada ya kuona kwamba yeye aliwaombea dua lakini mambo hayakuwa mazuri. Kwa hivyo akaamua kunipeleka mimi, na ikawa ndio sababu ya kuingia ndani ya majumba ya watu hao. Na alichonipeleka kwa sababu ya dua tu, hakunipeleka kwa jingine. Na nikafanya dua, nikafanya dua. Sasa namkumbusha Sheikh Khalifa. Sheikh Khalifa siku moja nyumbani kwako alikuja mke wa Kabila, rais wa Kongo. Mke wake mimi sikumuona, lakini mtoto wake nilimuona. Baada ya kuja mke wa Kabila ndani ya nyumba yako wewe, alikuwa na mtoto wa kike. Wewe ukamleta ndani ya chumba tunachokaa kufanyia dua, ukamleta yule mtoto wa kike wa mtoto wa Kabila. Ulivyomleta ukanambia maneno haya, kaambia Sheikh Kurwa, huyu ni mtoto wa Kabila, mdogo dogo tu, mdogo dogo tu, labda kwa wakati ule alikuwa ni mtoto wa darasa la pili. Ukanambia Sheikh Kurwa, huyu mtoto wa Rais Kabila na mkewe yuko juu huko nyumbani kwangu. Lakini sasa huyu mtoto bwana ana matatizo. Matatizo yake huyu mtoto kafahamishwa mambo ya elimu na watoto na shule zote na nasari na nini, lakini hafahamu, hana fahamu huyu mtoto. Na hata mimi nishawahi kumfanyia dua, nishawahi kumfanyia dua, lakini kwa bahati mbaya haijashika dua. Kwa hivyo nakuomba leo Sheikh Kurwa, mtoto huyu utatizama wewe nini la kufanya juu ya mtoto huyu, lakini tunachotaka apate dua ya kuamsha ubongo wake ili aweze kusoma. Shekhe, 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 muogope Mwenyezi Mungu, muogope sana Mwenyezi Mungu, usicheze na Mungu wala usikubali kuchezewa na shetani. Nikakwambia lete maji, ukaleta maji. Lete kalamu, ukanipa kalamu. Kalamu yako unayoandikia wewe kwa mara ya kwanza mimi niliikamata siku hiyo. Ulisema mtu akiapa hapa sana basi huyu ni dalili muongo, mwana haramu kwa mujibu wa Qur'ani, alhamdulillah. Lakini kuapa kuna namna mbili, wewe hukufahamu. Kule alikosema Mtume kwamba kuapa kwa gina ni madhara, na ni madhara yake kama ulivyosema, huwa mtu anayeapa hivyo ni mwana haramu, ni yule anayeapa kwa ajili ya kusindikiza maneno yake ya urongo. Akiwa anasema maneno ya uongo halafu anaapa hapa sana kwa ajili ya kutilia nguvu maneno yake ya uongo, anaitumia Qur'ani, anasema uongo halafu anaapa kumwakilisha Allah katika sehemu hili. Huyu anaweza kuwa mtoto haramu, ni mtoto haramu, anaweza kuwa maluuni, yote kwa sababu anaikabidhi nini Qur'ani kwa mambo ambayo sio. Lakini yeye mwenyewe Mtume, ukisoma hadithi, mimi si msomaji wala si mwanachuoni, lakini sehemu nyingi nimeona Mtume anaapa, na hasa anaposema kwamba anapoapa zaidi ni pale pale ambapo anaweza kueleza maneno wengine wakawa wanashaka na maneno yale. Kwa hivyo anajikadhibisha, anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba wallahi, kwa yule ambaye nafsi yangu imo ndani ya mikono, anaapa. Na viapo vya namna hii Mtume kwa sababu anataka kuwaeleza wale anaoeleza wafikirie kwamba hichi kiapo hichi ni kiapo kinachomaanisha kwamba Mtume anaosema ni kweli. Kwa hivyo na mimi ukiniona na hapa, maana nathibitisha kama ni kweli, na kama hilo si la kweli, basi mimi ndio nitakayeadhibiwa. Sheikh Khalifa, ukaleta kalamu.
Kalamu unaofanyia wewe kazi kwa mara ya kwanza mimi niliikamata baada ya kupewa na wewe kuandika dua ya kumwombea mtoto wa kabila. Sijui kama alikuwa mtoto wa kabila kweli au vipi, lakini mimi nasema alikuwa mtoto wa kabila tena wa kike. Nikaandika dua. Nilivyoandika dua nikakwambia lete maji. Nikaisomea ile dua, nikaitena na maji ikayayuka. Nikasema sasa pale kidogo tukamisha, halafu nikasema wakati wa kulala na hii apewe. Yakawa yamemaliza. Kwa hivyo wewe unasema sina dua za kuombea, lakini hii dua, haya mambo ulinikabidhi wewe. Haya, nitakwambia jingine. Kuna bwana mmoja ambao kwao ni hapa hapa Tabora. Hapa hapa Tabora, jina lake nimelisahau. Lakini huyu bwana alikuwa akikaa BAKWATA kule Dar es Salaam, kwenye markazi ya BAKWATA ambayo ilikuwa ina vyumba, ina maodi ya kukaa watumishi wao. Huyu bwana alikuwa yuko kule. Nafikiri kama si nini hapa Mkwajuni. Siku hiyo tumekaa mimi na wewe chumbani kwako, ukaniambia Sheikh Kurwa bwana, yuko bwana mmoja yuko kule Mkwajuni katika markazi ya BAKWATA. Huyu bwana anaumwa sana, dua nyingi zimekwenda, lakini wapi maradhi hajamwachia. Kwa hivyo Sheikh Kurwa, leo jioni inshallah tutakwenda na wewe ukatabaruku kumwombea dua. Ukanichukua wewe kwa gari yako, tukaenda mpaka kwa yule bwana. Tulipofika tukafika markazi ile ya BAKWATA, tukaingia ndani. Kweli kufika ndani yule bwana mgonjwa, tena mgonjwa hasa. Kanambia bwana, ndugu yetu ni huyu na huyu ni mtu wa Tabora, basi tunakuomba muombee dua. Nikamwombea dua. Sasa kama unasema hivyo, ina maana mimi sina dua ya kukuombea wewe tu, lakini wengine nao daraja yako wewe huwezi kuombewa dua na mimi. Unasemaje sasa? Na hii nayo pia haya ikatae. Sheikh Khalifa, mimi sikuwahi kufika kwa Sheikh Yahya Hussein katika maisha yangu yote. Najua tu, nilikuwa nikijua tu marehemu Yahya Hussein, Allah amlaze mahali pema, lakini pake mimi sijawahi kufika, ila nilikuwa najua anakaa maeneo ya Magomeni. Siku moja tumekaa nyumbani kwako, ukanambia hivi, Sheikh Kurwa, Sheikh Yahya Hussein ananikera sana, anataka wewe umtembelee. Sasa bwana, mimi naona tena imekuwa tabu. Leo jioni nitakupeleka kwa Sheikh Yahya Hussein ukaonane naye na yeye akuone, kwa sababu ana hamu. Ananiambia mara nyingi kwamba hebu Sheikh Khalifa, hebu niletee huyu Sheikh Kurwa na mimi nyumbani kwangu nipate baraka zake. Kwa hivyo leo tutakwenda. Tukatoka Sheikh Khalifa mimi na wewe, ukanipeleka kwa Sheikh Yahya Hussein. Baada ya kuhodisha nyumba ya Sheikh Yahya Hussein, alitoka mlangoni haraka haraka kufungua mlango. Maanake wakati tunakwenda ulimpigia simu kwamba sasa ninakuja naye Sheikh Kurwa, tunaingia ndani ya gari yangu. Tulipofika Sheikh Hussein akafungua mlango wake haraka haraka. Mimi na wewe tumekaa sambamba tunaangalia mlango. Alipotoka tu akanikamata mimi mkono wangu. Alivyonikamata mkono wangu akanambia asante sana, nashukuru Sheikh Kurwa amekuja kunitembelea, karibu karibu karibu. Hakuacha mkono wangu mpaka tulipofika kwenye sitting room yake. Akanambia kaa hapa juu ya kochi, na yeye akakaa pembeni mwangu. Hili likatae pia. Tukazungumza we yaliyozungumzwa. Lakini baadaye Sheikh Hussein akasema akakwambia wewe Sheikh Khalifa, nakushukuru sana, umeniletea Sheikh Kurwa leo ndani ya nyumba yangu. Nilikuwa namtaka kwa muda mrefu huyu bwana, lakini wewe umeniletea, nakushukuru sana. Akanambia Sheikh Kurwa, kuanzia leo hapa nyumbani pangu ndio nyumbani pako wewe. Wala wewe hakuna haja ukitaka kuja hapa eti umwambie Sheikh Khalifa nakwenda kwa Yahya Hussein. Usimwambie. Wewe ukifika muda wako njoo tu hapa. Na shida yoyote utakayokuwa nayo. Sheikh Hassan Hussein anasema maneno haya. Sheikh, tukiwa mimi na yeye na wewe tu katika sitting room yake. Baada ya mazungumzo yote akaniambia, Sheikh Kurwa, usitoke mpaka nipate dua yako. Nikamwombea dua. Wewe na Sheikh Yahya Hussein, yupi mkali zaidi? Yupi mkubwa zaidi? Yupi mwenye elimu zaidi? Alisema nimwombee dua, na nikamwombea dua akafurahi. Baada ya kutoka ndani ya nyumba ile, anataka kufunga mlango, akanambia Sheikh Kurwa, nakwambia fikra ndio kueleza ndio hiyo hiyo. Ukiwa na shida yoyote unataka kuniona mimi njoo, si lazima uletwe hapa nyumbani na Yahya Hussein. Unasemaje Sheikh Khalifa? Na hili utalikataa nalo, na hili nalo ni la kupanga. Kwa hivyo Sheikh Khalifa, ninachokueleza kwamba we umeingia Ndani ya ushindani, umeingia ndani ya ushindani. Lakini mimi nia yangu haikuwa kushindana na wewe. Nia yangu ilikuwa mimi nikufahamishe wewe utoke katika madhara ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu makusudio yako na fikra yako umekwenda mpaka mwisho, sasa unafanya fitina. Unawaambia, unazungumza katika ile nini yako kwamba huyu bwana anataka, anafanya nini? Anachokifanya anatia chuki, anatia chuki baina ya Waislamu na Wakristo. Sio hivyo tu, anafanya chokochoko na ubaguzi baina ya Waislamu na Wakristo. Yaani sasa unanifitini. Mimi nilifikiri wewe utafahamu vizuri na utatengeneza, lakini sasa unaambia mimi natia chuki baina ya Waislamu na Wakristo. Mimi mpaka sasa hivi unaniambia hapana, natengeneza misingi ya ubaguzi. Tena unasema ikiwa nitaachiwa kuendeleza na chuki hizi, kuendeleza na ubaguzi huu, nitaleta hatari. Sasa nakwambia, fungua katika YouTube yangu, baada ya kupata madhara Padri Kitima, baada ya kupata madhara Padri Kitima, nini nimezungumza mimi nilizungumza nini kuhusiana na Padri Kitima juu yaliyomfuata? Na katika YouTube zote sifikiri kwamba iko YouTube iliyozungumza kwa hisia, iko tu YouTube iliyozungumza katika kuwaunganisha baina ya Waislamu na Wakristo kama yangu mimi. Hata wewe, hata wewe, hata wewe nasema hukuzungumza baada kusikia bwana Padri Kitima amepigwa na ameumizwa. Wewe mezani nini yako ilizungumza? Mezani television yako ya mezani ilizungumza? Sifikiri kama ilizungumza na kuonesha hisia zako za umoja baina ya Waislamu na Wakristo na kusema kwamba waliomfanyia bwana Padri Kitima walimfanyia watu waliomfanyia ni waovu. Sasa wewe tafuta television yangu nini, video yangu mimi utaona. Na nililozungumza nilisema hivi, sisi Waislamu na Wakristo baba yetu mmoja, mama yetu mmoja. Unasikia maneno hayo? Sisi na Wakristo, je, nabagua? Kauli hii ni ya kubagua. Mtu anayebagua anaweza kusema kwamba sisi Waislamu na Wakristo baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja. Na nikalani nikasema kwamba waliomfanyia kitendo hichi bwana Patrick Kitima wamefanya jambo baya sana, na watambue kwamba waliyemfanyia ubaya huu ni ndugu yao tu. Na nikasema hakuna tofauti, hakuna tofauti, wala tusibaguani kwa sababu ya dini, wala tusibaguani kwa sababu ya ukabila. Nilizungumza na nadhani na challenge na challenge na challenge, hakuna television nyingine baada ya hii Bilal Online TV iliyozungumza kwa uchungu. Hata hizo nyingine za Kikristo hawakuzungumza kama ilivyozungumza Bilal Online TV, kuwaleta Wakristo na Waislamu kuone kitu kimoja na kuwafahamisha kwamba kwa kweli sisi Waislamu na Wakristo baba yetu mmoja, mama yetu mmoja, wala tusibaguane. Na waliomfanyia mabaya hawa bana Padri Kitima, nilisema wamefanya mabaya. YouTube hii imepata watu 12,000 walioingia katika YouTube hii kuiunga mkono haya maelezo yangu niliyotoa ya kuwaleta pamoja Waislamu na Wakristo, watu wa kabila zote, watu wa dini zote. Imetizamwa mpaka sasa na watu 12,000. Bwana Khalifa, wewe unasema kwamba mimi natia chuki, unasema kwamba na wafitini watu na wabagua, naleta ubaguzi wa dini eh? Na hakika wengi waliotia komenti zao katika hii nini yangu mimi niliyosema hii ndio hii ambayo imepata mpaka sasa 12,000, watu 12,000. Na challenge hakuna nini YouTube nyingine yoyote yoyote, na challenge hakuna, na kama iko basi ziko chache waliozungumza suala la Padri Kitima, halafu wakapata watu waliokubaliana nao wakaunga mkono watu 12,000. Na challenge nasema hakuna, ni hii Bilal Online TV peke yake. Kama haya yangekuwa ni maelekezo yako kama unavyosema ya chuki ya kubagua hawa watu hawa, tena uelewe kwamba wengi walioingia katika jambo hili, uelewe kwamba watu wengi walioingia katika jambo hili na kusapoti na kutia komenti zao, wengi ni Wakatoliki.
Nalisema hivi nikiwa najua kwamba Padre Kitima ni Mkatoliki na ni Mkristo kuliko Gwajima, kuliko Gwajima, kuliko Gwajima. Lakini niliwaleta watu katika umoja, nikawaleta katika mashirikiano, nikawaambia Waislamu na Wakristo baba yao mmoja, baba yao Adam, mama yao Hawa. Kwa hivyo hata wakiumizana, hata hao waliompiga Kitima wajue kwamba wamempiga ndugu yao, ndugu yao, ndugu yao kwa asili ya damu. Na vile vile hata kama hawalitaki hilo, nikawaambia ni Mtanzania mwenzenu, ni Mtanzania mwenzetu, Muafrika mwenzetu. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba tutakwenda hatua kwa hatua, lakini fitina hii uliyofanya, napenda uelewe Bwana Khalifa, haikufanikiwa, imekwisha. Imekwisha kabisa kabisa, na si ya kweli, na ushahidi umeshatangulia. Allah namshukuru kunipa roho safi ya kumzungumza Padri Kitima na kumpa pole. Nimempa pole bwana, nimempa pole tena, nimwambia avumilie, ndio mambo tumefahamiana. Basi na kueleza kwamba au naeleza wapenzi wa Bilal Online TV na wasikilizaji wengine wote, hii habari tutakuwa tunakwenda nao hatua kwa hatua. Lakini namalizia kusema Bwana Khalifa, ninachokueleza shekhe wangu mkubwa, na kupenda na nakuheshimu na sikutakii balaa, lakini umeharibu, umeharibu. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Neno tu'minuna billahi umelitoa, na hili ndio lilokufanya umelitoa upate kufanya yale uliyoyakusudia, na wala sio kwamba nilisema hivyo kwa nia nyingine. Na nilisema hivyo kwa sababu nilisema ikiwa huyu mtu hapa kasema kakosea, anakubali kwamba kasema kwa bahati mbaya, atarekebisha. Na kama kasema makusudi, ndio hii sasa unatia chumvi, unawaambia watu mimi nachochea, nataka kuwagombanisha. Je, kama ingekuwa Bilal Online TV haikuchuka, ina chuki, nataka kuwagombanisha Wakristo na Waislamu, ingekuwa hivi? La mwisho na kueleza, na marafiki wengi kuliko wewe Wakristo. Mimi na marafiki wengi sana wa Kikristo kuliko wewe, wa dini mbalimbali nao wengi. Na ukitaka siku moja nikuandikie ndani ya listi, nitakuandikia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.